5 wa kijiji cha Mawe Malilo, tumeporwa eka 111 na ajira, visa na kunyanyaswa, kufungwa jela, kubambikiza kesi bandia. Tunaomba utusaidie. Sasa mpe microphone hiyo, tutuambie aliyekukamata ni nani, aliyekubambikizia kesi ni nani, na shamba lako nani analo?
Mimi naitwa Rajabu Akunaye. Mimi naitwa Rajabu Akunaye, ni mkazi wa kijiji cha Mawe Mairo. Shamba letu iliporwa 1997 na hatia visa, na hatimaye kunyanyaswa tukafungwa jela sisi watu sita miaka 8 kwa hatia visa.
Aliyekupora shamba ni nani? Yuko wapi?
Yuko Mawe Mairo sasa hivi hatia amefariki, yuko babu, na wakati ule kwenye kesi walikuwa wanasaidiana na baba yake.
Kwa hiyo kesi iko wapi?
Kesi tumeshaacha, nimeshafungwa, nimerudi nyumbani, lakini shamba sina, bado wanaendelea kulima.
Ngoja. Kesi iliamuliwa na mahakama wakakushinda.
Mahakamani wamenishinda, wakasema umechoma miwa usiku na wamenishinda nikafungwa.
Mzee, twende taratibu tu.
Ndio,
Sisi ni watu wa haki.
ndio,
Mahakama ni chombo kinachojitegemea.
ndio.
Hata sisi CCM hatuingilii nini mahakama. Nachotaka kujua, walikushinda?
Kesi sio la kuchukua shamba, kesi ni nimeambiwa nimechoma miwa na nimevunja jengo, wamenibandikizia kesi bandia.
Haya, kilichokufanya wewe ufungwe, walikutengenezea kesi ili ufungwe, alafu achukue shamba lako.
Ndio,
Kwa kesi ya kufungwa sio ya shamba.
sio ya shamba.
Haya, walichukua shamba, uliripoti wapi?
Nimeripoti katika kituo Babati, nikaambiwa nenda baraza la ardhi. Wakati ule
Baraza la ardhi ulienda kata gani?
nikaambiwa kashtaki baraza la ardhi.
Baraza la ardhi ulienda?
Sikuenda, maana mimi alinifunga mpaka mara tatu ananifungaga, mara nimechunga ngwara, mara nimechunga mahindi, ananidhoofisha nisifuate eneo.
Magugu oye! Mnamsikia mzee anavyojieleza? Huyu mzee anaweza kuwa na haki zake zote, lakini anapigwa tu kwa sababu ya namna anavyo. Kwa hiyo nyinyi mkiwa hamna uvumilivu, tutamnyima haki yake. Mimi nataka nisikie kwa sikio la kimungu, inawezekana na haki yake, si ndio? Basi tumvumilie. Twende, shika vizuri microphone, mimi ni mwanao, vizuri tu.
Na kifungu cha 2013 wakaniambia nimechunga mahindi eka 2, na bwana shamba aliyetathmini ni wa
Sasa fanya hivi, wewe
ndio
kesi iliyokufungisha ni ya kuchoma mahindi, miwa, ukafungwa miaka 8, miwa tu miaka 8,
miwa na miaka 8, tuko watu sita. Kesi ilikuwa 2.
na nyingine
Nimeambiwa nimebomoa nyumba iliyokuwa lenta hadi kwenye msingi miaka 4 na kuchoma miwa miaka 4 miaka 8, sisi tuko watu sita. Na hiyo kazi na siku moja ilifanyika nasema. Na kifungo kingine nilifungwa 2013 ukisema katika mkutano mkuu kwamba ukizungumza kwenye mkutano mkuu kwamba kero yetu iende kwa mkuu wa wilaya, tayari wamekuwekea kesi nyingine.
weka hivi, weka vizuri.
Nimeambia nimechungia mahindi, wananikamata askari, wanaingia usiku, wananipeleka kwao, wakaniambia usifuate shamba letu tumenunua, serikali ya kijiji imetuuzia.
Serikali ya kijiji imeuza shamba lako.
Ndio
Haya, mwenyekiti wa kijiji yuko wapi?
yuko humu anaitwa Amani tu.
Amani, tunakutaka hapa.
Hatua tulizochukua
Mwenyekiti wa kijiji Amani yuko wapi? Yuko wapi? Haya, njoo hapa. Je, ndio yeye?
ndio huyu, ndio huyu.
Ndio yeye. Sasa sikiliza mzee wangu, taratibu. Shika microphone yako vizuri. Alafu muulize kwa nini umeuza shamba langu? Muulize Amani.
Yeye wakati ule alikuwa mjumbe wa serikali ya kijiji. Yule amefariki aliyeuza, huyu ni mwenyekiti kwa sasa hivi. Kwa wakati ule ni mjomba wake anaitwa Rashidi Swalehe.
Ni mjomba wake na yeye.
Na yeye alikuwa serikali ya kijiji huyu.
Haya. Na yeye alikuwa sehemu yake.
Ndio.
Haya, wewe na mjomba wako kwa nini umeuza shamba la huyu mzee? Mpe microphone.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi,
Sogeza tu microphone.
analolisema sio sahihi.
Ndio.
Naomba niseme usahihi wa jinsi ninavyofahamu.
Ndio.
Mgogoro wa eneo hilo ni jumla ya ekari 111 ambayo mwenye kumiliki eneo hilo kwa sasa anasema alipewa kihalali na serikali.
Ndio. Alipewa.
Alipewa kihalali na serikali. Na hili jambo halikuwa la hao watu sita kama anavyoeleza. Hili jambo ni malalamiko ya mkuu wa wananchi wote wa Maimairo kwamba ekari 111 haiwahusu watu sita, isipokuwa inahusu madai ya kijiji kizima. Na juzi tarehe 19 mkutano wa kijiji umekaa ukasema ufuatilie haki hiyo ya ekari 111 kwa maana ya wanakijiji. Na mkutano ulipanga twende tukamuone mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kufuatia hili. Na mwaka jana tumekwenda katika ofisi ya waziri wa ardhi, tukamchelewa tukakuta ameondoka.
Kesho ni siku gani?
Kesho ni Alhamisi.
Mkuu wa wilaya hapa ni nani? Ni wewe. Haya, kesho unarudi hapa. Unakaa na mtendaji wa kata na katibu tarafa wako, mnakaa na serikali ya kijiji kinachohusika na mzee wangu uwepo. Wakati mimi naingia Singida, nitamuomba mkuu wa mkoa kupitia mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Manyara nipate ripoti ardhi heka 114 ni za nani na wanakijiji haki yao ikoje, na huyo mtu alipewa na nani kwa utaratibu upi? Sawa na mkubwa mzee, kesho kikao kifanyike hapa, kesho kikao.
Asante.
Haya, naomba
Wa ekari 600 Manyara Estate Magara Babati vijijini. Upimaji halali tunaokubali ni wa pili na wa nne wa mwaka 2023 uliopimwa na Wizara ya Ardhi na Wizara ya Ardhi na Waziri wa Ardhi Taifa 2007 hadi 2023.
tunaomba majibu.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, shamba la Manyara Estate ni shamba ambalo lilikuwa limefutwa. Lilifutwa mwaka 1999, lakini yule mtu mwenye shamba akaja alifanya kesi kati ya yeye na serikali yetu, na hilo shamba kwa bahati mbaya likarudi serikalini. Kwa wakati mchakato ule wa kesi inaendelea mahakamani, wananchi walikuwa wanaitumia lile shamba na wakatafuta watu wafadhili kwa ajili ya kuweza kuwalipia hizo milioni 5 walizokuwa nadaiwa za maendelezo aliyoyafanya yule mwekezaji kwenye lile shamba. Lakini walipopata yule mwekezaji akatakiwa kupewa, kijiji kilikubali kwamba baada ya mwekezaji kulipa hizo milioni 500 kijiji kitampatia ekari 600. Na kweli kijiji kikafanya hivyo, na yule mfadhili wao ambaye anaitwa Florence na wenzake waliweza kuingiza hizo hela kwenye akaunti ya wizara ambazo za maendelezo ya huyo mwekezaji aliyokuwa amekwisha kuyafanya.
Ngoja kwanza. Wenzangu mnaelewa lakini mimi kama nakorogwa hivi. Kuna mahala kama nimeachwa hivi.
Yeah. Mheshimiwa,
Kuna mahala kama unanipoteza hivi.
yaani nataka kuzungumzia hizi ekari 600 zimefikaje?
Hawa wanasema kuna upimaji ulifanyika wa aina mbili.
Ndio. Ndio.
Mmoja hawautambui, wanaotambua mmoja. Wanaotambua uliofanywa na wizara yako.
Ndio.
Majibu yako ni yapi?
Mheshimiwa, upimaji wote uliofanyika awamu zote mbili ulifanyika na watu wa ardhi. Awamu ya kwanza ulifanyika na watu wa ardhi.
Kwa hiyo upi ni halali? Eti sehemu wamepima mara mbili. Wale wale ndio waliopima. Walipopima kipimo cha kwanza, kwa mfano hapa tuko maabara. Tunapima we kazi yako. Sasa sisi tuchukue kipimo kipi? Cha namna unavyotetemeka kujibu maswali Au utakapotupa majibu sahihi.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, upimaji wote tuliofanya ule wa mara ya kwanza na wa mara ya pili wote ni halali.
Kwa hiyo mara ya pili mlipima nini mlichokosea mara ya kwanza?
Mara ya pili tulikuja kupima baada ya kuwa kuna mgogoro kati ya Mama Florence na wanakijiji.
Mara ya kwanza mgogoro haukuwepo.
Mara ya kwanza tulipima walikuwa wanagawanya kijiji pamoja na huyo Mama Florence.
Mama Florence oye! Wamerudi mara mbili kwake. Haya, malalamiko yao hayo majibu yake ni nini?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, malalamiko ya hao wananchi tulipokuja kupima mara hii ya 2023 kwa agizo la naibu waziri wa ardhi, alikuja, kuna sehemu alituonyesha tuanze kupimia ili tuanze kupima ili kuondoa ule mgogoro. Tulipoanza kupima sehemu hiyo, kile shamba kwenye hizo eka 600 lina vijiji viwili. Wa kijiji cha Magala wanakubali pale tulipoanzia kupima. Wa kijiji cha Manyara hawataki tuanzie pale ambapo tulielekezwa kupima. Ndio shida ya mgogoro ulipo.
Aha, sababu zilizowafanya mkaanzia hapo mlipoanzia ni nini?
Aliulizwa yule ambaye alipewa hizo ekari 600, Mama Florence, kwamba shamba lako linaanzia wapi? Akaonyesha linapoanzia mpaka pale tulipokuwa tumesimama na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi. Ndipo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi akasema
Kwa hiyo Mama Florence ndio aliamua shamba lake lianzie wapi, sio wanakijiji.
hapana. Naibu Waziri wa Ardhi ndo aliamua tuanzie pale kupima.
Sababu zilizowafanya nyinyi muamini kwamba Mama Florence anasema ukweli ni zipi?
Hatukuamini kwamba Mama Florence anasema ukweli, ila tulikuwa tunatafuta kujua zile eka 600 tukianzia kupima hapa zitaishia wapi.
Haya, la pili. Kwa hiyo wale wanakijiji wanaokataa hawaamini kama Mama Florence anaweka 600.
Wale wanakijiji wanaokataa hawataki pale alipoanzia Mama Florence na wanasema sio sehemu yake.
Swali, wanaokataa wale wanakijiji maana yake wanapinga hapo alipoanzia sio kwake.
Ndio wanapopinga.
Mlipopima mara ya kwanza mkamtambua na mama Florence, hamkuweka beacon.
Ndio tuliweka mheshimiwa
Kwa hiyo mara ya pili mlipoenda, mlienda kwenye beacon au aliposema Mama Florence?
bikoni zile, mheshimiwa, wananchi wamezing'oa.
Tunaaminije kama ni wananchi? Kwa nini asiwe Mama Florence ndio kang'oa, wewe mng'oa wananchi?
Mheshimiwa Katibu, lile shamba
Naam boss. Naam boss, nakusikiza bosi wangu.
nasema lile shamba mheshimiwa linatumiwa, kuna upande linatumiwa na wananchi na kuna upande linatumiwa na Mama Florence. Kwa hiyo kama zingekuwepo mheshimiwa,
Mimi point yangu ni moja. Kwa nini waamini wananchi wameng'oa, usiamini yule ameng'oa? Kisukuma tunasema best versus true. Inawezekana upande wa pili ndio wameng'oa, alafu wakasema kana ni wananchi.
Mheshimiwa, mimi kusema tu nani zote yani bikoni tu tuseme tu zimetolewa, lakini tusiseme kama kweli ni wananchi au
Kwa hiyo aliyetoa ni nani? Alafu bwana ukisema Mama Florence katoa beacon unapambana kweli. Kwa nini?
hapana. Hata inawezekana kweli akawa ni yeye au akawa wananchi, lakini ukweli ni kwamba zile bikoni tulizokuwa tumeziweka mara ya kwanza mheshimiwa hazipo, zimetolewa.
Kwa hiyo zilivyotolewa Mama Florence akasema zikaanzia. Kwa hiyo Mama Florence anakumbuka pale beacon zilipokuwepo, nyinyi watu wa ardhi hamkumbuki.
Na cha ajabu mheshimiwa, hata Mama Florence mwenyewe bado hajakubaliana na ule upimaji.
Tumepigwa sisi oye. Wajua nyinyi ndugu zangu watu wa ardhi, mimi nawapenda mno kwa sababu nyinyi ndio mnatupa haki. Lakini hebu ifike wakati mumtangulize Mungu. Inawezekana kweli kabisa hapo hamna kosa lolote, lakini kwa jinsi ninavyowafahamu nyinyi watu nyinyi. Sasa hivi mimi mwenyewe niko kwenye ziara huku, kuna mtu kaenda mahala kule, anasema ametumwa kufanya search ya nini, ninatafuta mkopo.
Na watu wanamsaidia. Asingekuwepo mtu mwadilifu pale ardhi, ningepigwa. Kwa hiyo haya mambo haya sawa, lakini sasa ardhi imeelekeka wapi? Sababu migogoro mingi tulionayo, tukiongeza kiwango cha uaminifu tunaipunguza. Hasa hapo wewe moyoni unajua, yaani moyoni unajua kwenye ofisi yako nani mpigaji, unajua nani mwaminifu, unajua kazi gani nikipewa nimpe nani itakuwa salama, unajua. Wako watu waaminifu sana halisi, lakini wako watu sasa migogoro inakuwepo tu, wananchi, wanakijiji, mwisho wa siku namchukia Rais Samia wakati nyinyi ndio wawakilishi wake. Sasa wewe na ndugu zako kaeni tena ili jambo liishe.
Sawa mheshimiwa.
Tafuteni namna mkae na huyo mama Flora. Nani mama?
Mama Florence.
Kwani naye akikubali akawachia wanakijiji, kuna dhambi gani? Hicho kipande kilichopo. Discussion tu bana, hebu tumalize kitu. Haya madude hatuendi nayo kokote kule. Kuna watu wanapambania vitu mpaka wanazeeka, hawana amani kwenye maisha yao kwa sababu wanapambania tu wabaki na lidude likubwa. Mwambieni tu, mwambie Makonda na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa, atafute namna tu ya kuachia hicho kipisi wananchi pale wanapoanzia, apate hata kama akipata eka 550 itamuondolea nini?
Sawa. Sawa. Sawa mheshimiwa.
Itajenga amani.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa mheshimiwa.
Kwa hiyo lini nipate jibu?
Tutapata taita kikao.
Kwa sababu kijiji chenyewe anapakana nacho, anaweza akaweka uwekezaji. Kama waliweza kung'oa beacon, hawatachoka. Ndio maana tunataka wawekezaji wawe na mahusiano mazuri na wanakijiji, wanakijiji wawe walinzi wake. Ni maelewano tu.